Nĩkũrĩkia nĩkũrĩkia.
Microphone imezima Hapana.
Aca tu, oshe, oshe.
Ongea, ongea.
Haya, haya, haya.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, baada ya kimya kirefu, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatimaye siku ya leo amejitokeza na kuhudhuria hafla ya mazishi ambayo ilikuwa inafanyika kule Murang'a County siku ya leo. Ni hafla ya mazishi, watazamaji wangu, ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali, wale ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao wako ndani ya serikali ya UDA. Na siku ya leo watazamaji wangu, viongozi ama wabunge kutoka kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza wamekumbana na wakati mgumu, wamekataliwa pale ground, wamekuwa echoed, wakaimbiwa Wantam, wakazomewa na hata wakalazimika kusitisha hotuba zao ambazo walikuwa wanazitoa kwenye hii hafla ya mazishi ambayo imehudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na yale mambo ambayo yametokea siku ya leo kwenye haya mazishi kule Murang'a County ambako viongozi wa UDA wamekataliwa, wakakuwa heko na wakafukuzwa, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, inazidi kuwa vigumu kwa viongozi wa UDA pamoja na William Samoei Ruto kukubalika kule Mlima Kenya, hasa kwenye hizi ngome za United Opposition, ngome za DCP, maeneo ambayo Rigathi Gachagua amekita mizizi sasa hivi. Unaona, siku ya leo watazamaji wangu, ilikuwa ni eneo ambalo kila Mkenya ama kila kiongozi alistahili kupeana heshima zake za mwisho kwa mamake huyu James Gakuya, mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini ni mambo ya aibu ambayo yametokea siku ya leo watazamaji wangu, baada ya wananchi kuanza kuwaheko hawa viongozi wa UDA. Kuna huyu women rep kutoka kule Lamu County, Monica Muthoni, ambaye amesimama na kuanza kuzungumzia mambo ya two term. Akaanza kumsifia William Samoei Ruto, akaanza kusema ya kwamba wako ndani ya two term na kumsupport William Samoei Ruto, wamenufaika kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Na hilo jambo watazamaji wangu likawakasirisha wale supporters wa United Opposition, wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa wamekaa pale. Shughuli ya mazishi imesitishwa kwa muda kwa sababu kuna vuta nikuvute, kuna ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa, kuna fujo ambazo zimeingia pale kwenye jukwaa mpaka wale security wakalazimika kuingia pale ili kuleta hali ya utulivu na amani, na yule women rep akaondolewa kwenye yale maeneo, ile hotuba yake akaisimamisha pale pale. Hiyo imekuwa ni kama onyo kwa kiongozi mwingine yoyote wa UDA asidhubutu kusimama pale na ajenda za two term, ajenda za William Samoei Ruto. Wewe zungumza mambo mengine, omboleza na familia, we peana pole, lakini sasa ukianza kuingilia mambo ya kumsifia William Samoei Ruto mbele ya Rigathi Gachagua inakuwa ni vigumu kabisa kukubalika pale Mount Kenya. Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale ground muweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo baada ya huyu women rep kutoka kwenye upande wa UDA amekuwa heckled, akaimbiwa Wantam, akaondolewa jukwaani na hata akalazimika kukatiza ile hotuba yake ambayo alikuwa anaitoa mbele ya Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa United Opposition. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Hapa. Nyinyi watu wa Mount Kenya West, haki ya Mungu, nimekuja kurealize sisi Wakikuyu, naomba mnisikize, mtanisikiza. Nyinyi Wakikuyu wa Mount Kenya West, Mungu anajua sisi Wakikuyu wa diaspora hatufanani na nyinyi. Shida zenu sio kama shida zetu. Ingawa wazazi wetu walitoka huku, nyinyi mnaonekana mshafika Singapore. Na mimi kama Muthoni, mshafika Singapore nyinyi. Mimi kama Muthoni, mimi nawaambia mimi sio wa Wantam, mimi ni wa two term, kwa sababu mimi Muthoni ni wa two term. Na ni wa two term. Dakika moja. No nginya njarie, I'm the only.
Haya.
Kumbukeni, kumbukeni tuko kwa ibada ya heshima. Naomba tuketi. Naomba tuketi kwa sababu kumbukeni kuna heshima ya mama ambaye amelazwa hapa. Kwa hivyo naomba tukaketi, naomba tukumbuke kupeana heshima. Sawa sawa, Basenga wachana na yeye. Sawa, nasikia, nakusikia, nakusikia, lakini wacha aongee akiwa hapa. Karibu Mheshimiwa Gakuya. Haya, haya, karibu Mheshimiwa.
Order. Order vijana. Order security. Security, move out. Security, move out. Security cadre, move out.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, lakini tunapozungumza sasa hivi tayari hali ya utulivu imeanza kurejea baada ya yule ambaye alikuwa anaisifia serikali ya William Samoei Ruto, ambaye alikuwa anazungumzia ajenda za two term, kuondolewa pale jukwaani, na ni baada ya yeye kuondoka pale ndio wananchi wameweza kutulia, kwa sababu tayari walikuwa wameanza kusimama wakiimba one term, wakimwambia atoke hapo, kwa sababu ni kama yeye ametumwa pale kwenye yale mazishi ili tu kuwakejeli viongozi wa United Opposition, kwa sababu sio rahisi, watazamaji wangu, kwa mikutano za the United Opposition ama mikutano za Rigathi Gachagua kuona mtu tu ama kiongozi yoyote kusimama na kuanza kuisifia serikali ya William Samoei Ruto ama kuanza kuzungumzia mambo ya two term. Hii ilikuwa ni hafla ya upinzani, ilikuwa ni hafla ambayo imehudhuriwa na wengi wa viongozi ambao ni wa kupinga serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo imekuwa ni kama mshangao kwa wale supporters wa United Opposition, supporters wa upinzani, wale supporters wa Rigathi Gachagua kuona ya kwamba kuna kiongozi ambaye anasimama na kuanza kuisifia serikali ya William Samoei Ruto, ili hali wao pale Mlima Kenya, pale Murang'a County wamekuwa against serikali ya William Samoei Ruto, wamekuwa kwenye upande wa one term, na sasa inakuwa ni kama mshangao kuona kwamba kuna mtu ambaye anadhubutu kuleta ajenda za two term pale Murang'a County. Kwa hivyo watazamaji wangu, inazidi kuwa changamoto kwa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kukubalika pale Mlima Kenya. Na sasa William Samoei tunatumai ameanza kupata picha kamili vile ambavyo hali ilivyo pale ground. Kama anataka kuingia pale Mlima Kenya, ni mbinu gani ambayo ataitumia, atawafanyia nini au watu wa Mlima Kenya ili aweze kukubalika, kwa sababu usaliti ambao aliwafanyia watu wa Mlima Kenya hauwezi ukasahaulika. Hata kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 William Samoei Ruto bado ajui atafanya vipi ili aweze kupata kura za watu wa Mlima Kenya. Na komea kwa watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa nije vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.